Mojawapo ni Humphrey Polepole, very potential kwenye siasa za sasa, kwa age yake, kwa elimu yake, uwezo wake wa kutafakari mambo. Polepole ni mtu muhimu sana kwenye siasa za sasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa mimi nashauri kwa nia njema tu, sio kwa ubaya, maana sichelewe kuitwa Sukuma Gang. Tunaangalia kama kuna mtu ana uwezo wa kusaidia jambo apewe nafasi asaidie jambo. Asaidie jambo. Kuna wanaweza wakawa baadhi wana mapungufu. Bashiru Ally pengine alikuwa na mapungufu, alikuwa na mambo madogo madogo. Nadhani ni muda wa CCM kuungana sasa. Waungane, wafanye siasa ambazo zinaweza zikawakabili Tundu Lissu na John Heche. Chadema inakuja, Chadema ile ya Dr. Slaa ile tunayoijua ndio inayokuja. Watakuwa waongo, ushawishi. Kumbuka Tundu Lissu anakubalika dini zote. Tundu Lissu ni muumini wa kuchukia rushwa. Kuna uwezekano kama kuna fisadi, kuna mwizi, wakaanza kutajwa hadharani. Sasa kuelekea kwenye uchaguzi, wakija na siasa zile za Dr. Slaa zile za kuwaweka wezi wote hadharani ambao wako ndani ya chama tawala, itakuwa ni riski kwa chama tawala. Kwa hiyo chama tawala kinahitaji kupanga safu pia ambayo inaweza kujibu gaps au upotoshaji ambao unaletwa na Chadema ya Tundu Lissu, kukawa na watu ambao wanaweza wakajibu hoja kwa ufasaha. Na mimi naamini Humphrey Polepole ni kati ya watu wachache sana ambaye anaweza akajibu hoja kwa ufasaha. Nazungumzia Chadema ya Tundu Lissu, Bashiru Ally, Chacha huyo mkuu wa mkoa wa Tabora. Kuna mtu anaitwa Makongoro Nyerere. Yawezekana wanaweza akasema huyu jamaa kwa nini anawataja tu hawa. Mimi naangalia siasa zinazokuja, na nimesema CCM wanahitaji sasa waungane, wawe kitu kimoja. Yaani kama kuna mtu baada ya miongo kadhaa kupita, nchi yetu haikuwa na siasa za kashikashi. Kwa hiyo sio swala la kuchukulia kirahisi rahisi tu kama miaka iliyopita nyuma, kwa sababu siasa za Tundu Lissu ni siasa za kashikashi na siasa za John Heche ni siasa za kwenda mbele front bila woga. Kwa hiyo tunahitaji kutafakari sana. CCM ili kumaintain status yake lazima watafakari na kutafuta mbinu mpya. Naamini wanazo, wao wanazo nyingi tu, walishaziandaa miaka mingi namna ya kupambana na siasa zikiwa kali. Kupatikana kwa Tundu Lissu ndani ya Chadema ni ukurasa mpya wa siasa za upinzani za Tanzania. Na ukitafakari tu, ukiangalia na tangu achaguliwe, nimetazama kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya Chadema kwa muda mfupi sana. Na mabadiliko yenyewe nadhani kuna kasi kubwa sana ya wanachama kujiandikisha kidijitali. Sasa huwezi kupuuza. Chadema ilikuwa imesizi, ilikuwa imeanza kulala usingizi. Lakini ujio wa Tundu Lissu, baadhi ya wanachama wanakwenda sasa kujiandikisha upya. Maana yake wana matumaini na Tundu Lissu. CCM wasije wakapuuzia hili hata mara moja. Siasa za leo sio za kupuuza. Kila jambo ambalo linatokea kwa wakati wake lazima lichukuliwe kwa uzito wake. Natazama siasa ambayo itakuwa ni ngumu ngumu kabisa kumeza. Hapana, kwa mwanasiasa aliye matured na aliyekomaa haupaswi kutanguliza vyombo vya dola mbele.
Hicho tu ndio kilichofanya watu wakafuatilia sana namna ile, na bado Watanzania wengi hawakufuatilia, wakawa wanafuatilia hawa watu ambao hawana msanii hata mmoja. Lazima utafakari. Na wale wasanii walikuwa na impact gani kwenye mkutano wa CCM? Sikuona impact yoyote mimi. Kwa sababu moja, hawakuposti effectively. Waliletwa kwenye mkutano wa CCM wasaidie kuposti matukio ya CCM. Lakini sijaona, ni wasanii wachache tu, wachache hawafiki hata 1.1% walioposti mkutano wa CCM. Lakini adhima na dhumuni la kuwaleta kwenye mkutano wa CCM ilikuwa ni kwamba wasanii wale watumike kwanza kutangaza mkutano ule, pili kuposti klipu ndogo ndogo kwa maana ya kuwafikishia wananchi na raia ambao ni wafuasi wao. Lakini sikuona matokeo yake. Chadema ambayo haikuwa na msanii hata mmoja, wao ndo walitrend kuliko mtu yoyote Tanzania. Sasa kulikuwa na maana gani ya uwepo wa wasanii? Je, ni kwamba Watanzania wameanza kugundua kwamba siasa ni muhimu kwao kuliko mambo ya ovyo ovyo? Wameanza kujitambua? Ndio kitu ambacho kinanipa hofu. Na kujitambua kwa Watanzania inahitaji ubadilishe akili haraka sana. Kama Watanzania wataanza kuwapuuza hawa wasanii kwamba wanatupotosha, hawana maana, maana yake ukiongoza watu ambao wanaanza kujitambua, lazima na wewe ubadilishe utaratibu wa namna ya kuishi nao, namna ya kudili nao, namna ya kuzungumza nao, namna ya kuengage kwao, kujiengage kwao. Kwa mimi nafikiri tunahitaji kutumia zaidi busara kuliko nguvu kwenye kushughulikia migogoro ya kisiasa. Watu wameshasahau. Mimi kitu ambacho nimefurahi tu ni kwamba Watanzania sasa wanaanza kuwapuuza wasanii. Hicho nimekipenda. Wamegundua wasanii ndio watu wanaowafanya warudi nyuma. Kwa sababu haiwezekani wewe una entertain mapenzi tu, yani eti wasanii wa Tanzania ni watu wa mapenzi tu. Na kwa sababu wana entertain mapenzi wanakuwa ni maarufu. Yaani mtu anakuwa maarufu kwa sababu ya mambo ya ujinga. Unakuwa maarufu kwa kuvaa uchi, unakuwa maarufu kwa kuimba nyimbo za uchi, unakuwa maarufu kwa sababu ya kuongea mambo ya kipumbavu. Eti ndio umaarufu huo. Alafu wanakuentertain, wanakuweka karibu na wewe. Unaweka karibu mtu ambaye ana entertain mambo ya kujiuza na mambo ya mabiashara haramu na mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo Watanzania wameanza kujitambua. Nafurahi kwa hilo. Naamini Mheshimiwa Rais Samia atashinda huu uchaguzi huu wa mwaka huu kwa kishindo sana.